Mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote duniani na mbinguni. Mimi niliye mbele yako leo ninayekuletea ujumbe huu katika kipindi kiitwacho Kimbilia kwa Yesu. Jina langu naitwa Donatus Jacob Mahenge. Kanisa ninalohudumia liko Songea mjini hapa, kanisa la EAGT. Kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni wa haki tena mwaminifu, na rehema zako ni za daima, na upendo wako ni ule ule. E Bwana, na waleta watu hawa watazamaji wote, E Mungu wa mbinguni, naomba waguse watu hawa, sema nao, wabarikie, wafungue, wainue tena, wape mahitaji yao kwa kadiri kila mtu anavyoamini na sawasawa na rehema na fadhili zako ambazo hazibadiliki, ni zile zile jana, leo na hata milele. Asante kwa maana umenisikia, utaenda kufanya sasa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Leo katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu nina ujumbe mzuri sana ndugu mtazamaji, ambao utaufurahia na utakusaidia. Unatoka kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Na kichwa cha ujumbe kinasema, nimeandika kinasema, ufalme wa Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ufalme wa Mungu ndani ya moyo wa mtu. Sasa ninasoma neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Ndiye anasema, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali manake uovu uliokithiri kuu. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Leo ninafurahi sana nikwambie neno la Mungu lililo hai na Mungu aliye hai, na nikwambie habari za Yesu Kristo Vile Biblia inavyosema na vile ninavyomwamini Yesu na vile ninavyomjua Yesu, sitakuletea habari za uongo uongo, sina nafasi nazo. Nafasi yangu ni kumsema Yesu aliye hai, mwana wa Mungu aishie na kutawala milele, yeye ambaye kifo chake msalabani kinashuhudia chenyewe, kinasema chenyewe. Kifo chake, maisha yake yanasema habari za Yesu, yanasema habari ya Mungu aliye hai. Watu wengine wanapokufa, vifo vyao vinazungumza nini wamefanya, vinazungumza maisha yao maovu. Hata kama mimi mchungaji nitaleta masala na mataratibu ya maombi na vitu vingi, hivyo havibadilishi ukweli wa mambo juu ya maisha ya mtu, havibadilishi hatima ya mtu, havibadilishi umilele ataishi wapi. Sasa mimi nakuhubiri neno la Mungu ili hatima yako utakapokufa, kifo chako kiseme habari ya wewe kuishi maisha ya haki na yaliyo matakatifu. Yaseme kifo chako kiseme, hata kama watu watashuhudia wasifu wa mtu na kusema mema mengi. Hey, Mungu abadilishi na wasifu wetu tunaosema juu ya mtu aliyekufa, lakini kifo cha mtu huwa kinazungumza. Utafia wapi ndugu? Je, utafia kwa malaya? Utafia kwa kahaba? Na kuuliza swali, je, utafia kwa mganga wa kienyeji ili ujiokoe na magonjwa nataka kukuondoa duniani? Je, utafia gesti kule na kahaba? Je, utafia umechomwa moto kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya ujambazi, kwa sababu ya uhalifu, kwa sababu ya mabaya? Wanakuchoka watu, mwisho wanachukua sheria mkononi na hukumu mkononi, wanachoma moto, wanakuua. Utafia huko. Na kabla hujafa, sikiliza ujumbe huu ninaokuletea leo. Biblia inasema kwamba Yesu akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, lakini wale wanaopokea ufalme wa Mungu hukaa ndani yao. Na kichwa cha ujumbe nimekuambia, nimeandika ufalme wa Mungu ndani ya moyo wa mtu. Hilo ndio la maana. Na Yesu alisema ufalme wake unakaa ndani ya mioyo ya watu. Sikiliza pale niliposoma Wakorinto, Biblia inasema wazi kwamba mtu wa Mungu sio wa dunia hii, mtu wa Mungu aliyebadilishwa, mtu wa Mungu aliyetolewa kutoka kwa shetani gizani akaletwa nuruni, hajahamishwa tu kutoka kwa shetani kuletwa kwenye ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wake, lakini pia Yesu anakaa ndani ya mtu huyo. Haiwezekani mtu ambaye Yesu atakaa ndani ya mtu huyo. Hey, haiwezekani kabisa mtu huyo apagawe na pepo, apagawe na pepo, haiwezekani. Awe possessed, aishi na pepo, aishi na Majini, mashetani ya kila aina, mapepo ya namna zote, nguvu za giza za namna yoyote zinakaa ndani ya mtu huyo, na Yesu anakaa ndani ya mtu huyo. Haiwezekani. Biblia inakataa. Biblia inakataa. Inasema Yesu akikaa ndani ya moyo wa mtu hawezi pepo tena ingie akae ndani ya moyo huo huo. Wala Yesu hawezi kukaa kwenye moyo alafu akamwambia wewe pepo shetani, kaa kwenye miguu ya mtu huyo, kaa kwenye kichwa, kaa kwenye mikono yake, tugawane. Mimi nitakaa kwenye moyo wake, wewe utakaa kwenye nyayo. Nitakaa kwenye moyo wake, wewe utakaa kwenye mikono, wewe utakaa kwenye macho. Hakuna. Biblia imekataa. Kwa hiyo wawili hawa, pepo na Yesu, haiwezekani wakae pamoja, haiwezekani. Kwa sababu neno la Mungu linasema ile Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 na mstari wa 15, Biblia inasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mapepo hayaamini, shetani haamini. Haiwezekani mtu umeokoka, mtu una Yesu, wewe ni Mkristo wa kweli, haiwezekani. Ndio anasema tena pana mapatano gani? Yesu apatani na pepo wakae pamoja kwenye nyumba moja, kwenye mwili mmoja, kwenye moyo mmoja? Haiwezekani, haiwezekani. Na hakuna dhambi yoyote ambayo ufahamu, ndugu mtazamaji, kwamba nyuma ya dhambi hiyo hayupo shetani. Lazima shetani yupo. Kuna pepo ulevi, kuna pepo ukahaba, kuna pepo uchawi, kuna pepo ushirikina, kuna pepo tamaa, kuna pepo uuaji, kuna pepo wivu, kuna pepo ubaguzi, kuna pepo ukabila, kuna pepo kupenda pesa, kuna pepo kutamani watu, wake za watu, binti za watu. Kuna pepo wa kila aina, mamilioni ya pepo, na wanafanya kazi kupitia dhambi za namna hiyo. Dhambi za jinsi hiyo zipo. Nyuma ya dhambi hizo kuna roho ya Ibilisi. Mtu mmoja aliniambia hivi, mwizi anayeiba kupitia dirishani hawezi kupitia mlangoni. Mwizi anayeiba kupitia kwenye ukuta katoboa, haiwezekani apitie kwenye paa. Atakuwa anapita pale pale ambapo pepo amemwambia na amemweka kupitia. Lazima ufahamu hivi. Sasa ninakuambia ndugu mtazamaji, uelewe, ujue, uelewe, ujue. Yesu anasema pana mapatano gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali ni uovu uliokithiri unaonuka kama wa kwako. Ndugu mtazamaji, una dhambi zinazonuka, unazipeleka kanisani, unazitubu, hazijaondoka. Beliali unamkataa, unaye unafikiri atakuacha kwa njia ya sala na maombi na ubatizo na sakramento na kufika kwenye dini. Beliali hakuachi. Leo Beliali atakuacha. Haleluya! Kama utampa Yesu maisha yako, na Yesu akiingia anasema pana mapatano gani kati ya Kristo na Beliali? Pana mapatano gani kati ya pombe na Yesu? Pana mapatano gani kati ya wizi na Yesu? Yesu hapendi kusikia habari ya dhambi, hapendi wala hataki kuona wala kusikia, amechukia, hapendi. Kimbilia kwa Yesu leo, uje kwa Yesu leo. Neno la Mungu katika Wakolosai Niko bado kwenye utangulizi, tuelewane hapo sasa. Wakolosai mlango wa kwanza ule mstari wa 13, Biblia inasema wale waliokolewa, yule aliyeokolewa anasema maneno haya. Paulo aliyebadilishwa alikuwa Farisayo, naam, alishika dini na madhehebu, lakini alikuwa katili na muuaji. Kama wewe ndugu mtazamaji, dini unayo, lakini mkatili na muuaji, utafika wapi na uuaji wako? Paulo anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukisha kupokea ufalme wa Mungu ndani yako, ndio umempokea Yesu, ndio umetoka kwenye ufalme wa giza, nguvu za giza, ndio umetoka huko. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Watu wengi sana wanafikiri Ukristo ni kutubu tubu, kila siku kutubu, kila siku kutubu, kila siku kuungama, kila siku kutubu. Haiwezekani. Wakati fulani nilitoa mfano huu. Wakati fulani nilitoa mfano huu. Unajua, mtu aliyeolewa au aliyeoa ana umiliki binafsi juu ya mume wake, ana umiliki binafsi juu ya mke wake, ana umiliki binafsi. Ndio maana neno la Mungu linasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tayari. No. Huo ni umiliki, huo ni umiliki binafsi. Haiwezekani mke wako anarudi saa 3 siku moja anakuambia mimi nilikuwa na mwanaume mwenzako pale guest, mwenzako pale msaa wa 5, nilikuwa naye masaa 3 lisali moja, sasa nimerudi kwako. Utakuwa radhi? Niambie wewe mwanaume, utakuwa radhi na mwanamke wa namna hiyo, wakati wewe una umiliki binafsi juu yake? Ni mkeo, ni mumeo. Haiwezekani. Alafu anaongeza siku ya pili, anasema unajua mimi jana nirudi saa 3, leo nimerudi saa 5, unisamehe tu, naomba unisamehe, niachilie. Nilikuwa na wanaume wawili kule kwa fulani na fulani, sasa nimerudi kwako. Huyu mwanamke utaondokana naye, lazima utaachana naye, hutaki kusikia habari hizo. Na kuuliza wewe ndugu mtazamaji, kila Jumapili unatubu, Ijumaa ulitubu, Jumamosi umetubu, Alhamisi umetubu, Jumapili umetubu. Hayo hayo unayoyafanya unamchezea Mungu. Unafikiri Mungu ana mambo hayo? Unafikiri Mungu ana sura ya jinsi hiyo? Mungu hana sura hiyo. Mungu hana mchezo huo. Hataki kusikia sala za matoba toba ya mtu ambaye anaishi dhambini, anajikabanga humo, anaishi humo. Kubali leo ili utolewe kutoka kwenye dhambi, uletwe kwa Yesu Kristo. Kimbilie Yesu aliye hai. Haleluya! Hebu nikwambie sasa kwa nini nakuletea ujumbe huu. Nasoma kile kitabu cha Luka mlango wa 11 na mstari wa 20 mpaka 22. Luka mlango wa 11 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Sikiliza neno linasema, Yesu anasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajiria. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama.
Sikiliza anachosema tena. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye anapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Anagawanya mateka yake. Huwezi ukapata ushindi juu ya adui mwenye nguvu kuliko wewe. Ndiyo maana ndugu mtazamaji, haujawahi kuishi kwenye kushinda maovu, kushinda adui yako shetani hata siku moja, kwa sababu wewe huna nguvu, shetani ana nguvu. Lakini mjie Yesu Kristo mwenye nguvu kuliko shetani. Yesu alitoa mfano huu, anasema shetani ndiye alijiokotea dunia hii, amechukua dunia kama nyumba. Anasema aliokota dunia, akatawala dunia, na wanadamu kawafanya kuwa mateka wake. Kama ndugu mtazamaji ulivyo mateka wake, anakuchezea anavyotaka, anakuzungusha anavyotaka, anakuamurisha anavyotaka, anakudictate. Unakuwa dictated by shetani, mwovu shetani. Geuka kwa Yesu leo, anayesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumuzisha. Pumziko liko kwa Yesu leo. Utapumuzishwa na mizigo ya magonjwa, mizigo ya tabu, mizigo ya mateso. Yesu atakuweka huru. Wiki lile lililopita, mtu mmoja kutoka kaskazini Tarakea, na inawezekana napohubiri hapa yeye ni shahidi, akanisikiliza nikihubiri ujumbe ule. Mwisho nikafanya maombi, lakini baadaye kanipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi nina mateso. Nikamwambia naam, nilishasema, nimetoa uhuru, pigeni simu mimi niwasikilize, niwashauri. Akasema hivi, toka 2017 nilikuwa natoka kazini, nikafika mahali nikapata stroke, pande moja nikaparalyze. Sasa naomba niombee. Sikiliza, kutoka 2017 mpaka leo 26, ni miaka 9 sasa. Yule ndugu nikaiona imani ndani ya moyo wake. Watu wengine wanasema wakati wa miujiza umepita, kaa na dini yako isiyo na miujiza. Lakini Yesu ana miujiza. Tukikataa miujiza ya Yesu ya kweli, shetani ataendelea kufanya miujiza yake ya uongo, na tutaendelea kuiona miujiza yake ya uongo. Lakini miujiza ya kweli ipo. Leo ndugu mtazamaji, pokea muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Kama yuko Yesu original, yuko na Yesu fake. Kama iko miujiza original, iko na miujiza fake. Kama wako Wakristo original, wako na Wakristo fake wako. Ndugu mtazamaji, nisikilize sasa na kuhubiri neno ili ubadilike leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikamwambia yule ndugu hivi, utakuwa unanipigia simu asubuhi, unanipigia mchana, unanipigia jioni nikuombee. Nilimpa mtihani kidogo, na ni kweli kila ikifika asubuhi saa 12 ananipigia simu, mchungaji niombee. Ikifika mchana ananipigia simu, mchungaji niombee. Ikifika jioni, mchungaji niombee. Tuliendelea na zoezi hilo yapata siku 4 mpaka siku 5 mpaka 6.
Lakini siku ya mwisho akanipigia simu asubuhi, anasema haleluya, nimemuona Bwana wa miujiza, afya yangu sasa imetengamaa. Nikamuuliza, unaweza kutembea bila fimbo? Akasema ninaweza. Nikamtukuza Mungu, nikamshangilia Mungu aliye hai. Huo nimekupa ni mfano mmoja kati ya mifano mingi ambayo mimi katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu nimeshuhudia wengi wakiniambia na wengi nikuwaombea, na Yesu Kristo aliyekamilisha kazi msalabani aliwaponya, aliwaokoa, aliwasamehe, aliwaweka huru. Leo ni zamu yako ndugu mtazamaji, ni zamu yako. Nimemaliza sasa, nimemaliza utangulizi. Hebu niende katika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo ninasoma ile ile Wakorinto wa pili na ule mstari wa 6 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu. Uwe hekalu la Mungu leo. Wewe si Mkristo, unasema unamwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu, hatumwamini kwa kichwa, tunamwamini Yesu na Yesu anakaa ndani. Yesu akae kule tunakosali. Yesu akae ndani ya majumba. Yesu akae kwenye nyumba za isala, za ibada. Yesu anakaa ndani ya moyo wa mtu, na ufalme ukae ndani ya moyo wa mtu. Anasema, tazama nasimama mlangoni, ninabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, mimi nitaingia kwake, nitakula naye. Haleluya! Yesu ni Mwokozi, anabisha kwa neno hili mlangoni pa moyo wako. Yesu sio dikteta wala sio mvamizi, anakuja ukiwa umemwamini, umchague leo, useme nilishika dini lakini Yesu sikuwa naye, maana nilikuwa mtu wa dhambi. Yesu hawezi kukaa kwa mtu mwenye dhambi na roho ya ulevi. Yesu anakaa peke yake. Ukubali leo. Anasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Utampataje Mungu wa kweli? Utampata Mungu wa kweli baada ya wewe kumkaribisha ndani yako na kukubali ufalme wake, kukataa ufalme wa giza. Kama uko ufalme wa Mungu, uko na ufalme wa shetani. Kama uko ufalme wa nuru, uko na ufalme wa giza. Wewe ni wa ufalme wa giza. Njoo leo uwe kwenye ufalme wa nuru. Wakorinto hao hao mlango ule wa 6 mstari wa 17, ninasoma Biblia inasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitakaribisha kwangu, mtakuwa watoto wangu wa kiume na wa kike. Huwezi wewe kujizuia usiguse dhambi, usiguse kitu kilicho kichafu. Umejizuia mara nyingi, lakini umeshindwa. Nilimsikia mtu mmoja miaka ile, mhubiri wangu Luihabula, alikuwa na mfano wake huu, ngoja nami niutumie leo. Alikuwa anasema hivi katika mahubiri yake, na nukuu, kama ananisikia anisikie Luihabula. Alikuwa anasema hivi, inzi ni mdudu mtakatifu sana na ni mdudu mchafu sana. Kila kikanyaga kwenye uchafu Kazi yake ni kunawa mikono na kunawa miguu, anajitakasa mikono, anajitakasa miguu, anaondoka. Alafu anatembea tembea tena, anaenda anatua tena kwenye uchafu, anameza uchafu, ananawa mikono, ananawa miguu, alafu anaruka, anaenda anakalia ugali wa mtu, anakula ugali. Akila ugali anahakikisha amenawa mikono, amenawa na miguu, anaruka. Hayo ndiyo maisha yako ndugu mtazamaji. Waenda kanisani kila Jumapili unatubu na kuungama, umekuwa kama inzi. Leo jitenge na uchafu. Bwana anasema atakupa uwezo wa kutokugusa dhambi. Dhambi utaichukia, hutaipenda kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Mwokozi. Hutambadilisha, hutamgeuza, wala hutamwondolea cheo chake. Yeye alishapewa na Mungu. Biblia inasema niombe nami nitakupa mataifa kwa miliki yako. Alafu anasema Yesu Kristo yeye ni mfalme na ufalme wake wadumu milele hata milele. Na ndani ya ufalme wake anatawala kutumia fimbo ya chuma, sio fimbo ya mti. Maana yake Biblia inatuambia mamlaka yake ni juu ya falme zote, juu ya mamlaka zote, juu ya dini zote, juu ya madhehebu yote, juu ya nguvu za giza zote. Hiyo ndo maana ya fimbo ya chuma. Njoo kwa Yesu ambaye yeye ni mtawala wa fimbo ya chuma. Unateswa kwa sababu huna mtawala anaitwa Yesu, anayetawala maisha ya mtu na moyo wa mtu, kutawala kutumia fimbo ya chuma, yaani mamlaka kuu. Hakuna mamlaka kama hiyo. Kimbilia kwa Yesu. Umechelewa, umeangamia, umepotea. Sema inatosha kuteswa kwangu, inatosha kuonewa kwangu. Leo ninageuka na kuja kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Uje kwa Yesu aliye hai. You hai Mwokozi. Naam, the King of Kings, the Messiah anakuja mara pili kwa watu waliompokea, awatwae awapeleke kwake. Njoo kwa Yesu leo. Nikisoma kitabu cha Mathayo, ninapokwenda kumaliza kitabu cha Mathayo mlango wa 12 na mstari wa 29, Biblia inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Leo hii wewe ni mateka wa shetani, wewe ni mateka wa shetani. Dini unayo, lakini mateka wa shetani, mateka wake. Anasema kama nataka, Yesu anasema awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu? Yesu anakuambia hivi, awezaje kuingia ndani yako kama yeye ni dhaifu, kama yeye ni mnyonge? Shetani ndio mwenye nguvu. Kama unavyojua, unatetemeka mbele yake, unateswa naye, hujaona way out, hujaona. Leo hii kuna way out. Kama kuna entry, pia kuna way out. Si uliingia, sasa toka kwa jina la Yesu. Yesu anasema yeye ana uwezo wa kumfunga yeye shetani. Yeye Yesu Kristo alishamfunga msalabani. Sasa usiwe mateka wa shetani, njoo kwa Yesu. Shetani alishafungwa, shetani alishaharibiwa. Kazi yako ni maamuzi tu, kusema ninaamua, namwendea Yesu, sitaki kuwa mateka tena wa shetani. Pamoja na elimu yako, pamoja na dini yako, pamoja na digrii yako ya dini au ya elimu ya kawaida, lakini wewe ni mateka mbaya sana wa shetani, mateka wa waganga wa kienyeji. Ulali mpaka umesujudia shetani, utembei mpaka umemtegemea shetani. Wewe ni mateka wa shetani. Cheo nacho kizuri, Ni mateka wa shetani. Mke unaye, mume unaye, fedha unazo, dini unayo, vyote unavyo, lakini bahati mbaya ni mateka wa shetani. Njoo kwa Yesu leo. Hey. Ona. Nasoma tena kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 27. Biblia inasema wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Sikiliza, shetani hajawahi kukutii hata siku moja. Lakini leo ukimpa Yesu maisha yako, shetani unayemwogopa atakutii. Lazima tii, kwa sababu utakuwa na Yesu, utakuwa umebadilishwa, umeokoka, ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu, na wewe ni hekalu lake. Umejitenga na shetani. Wale wakashanga wanasema hata pepo wachafu nao wanamtii, kwa sababu hawajawahi kuona pepo wakitii. Walikuwa wanaingia hekaluni na mapepo, wanasali na majini na uchawi na ulevi na hasira. Siku hiyo Yesu akaingia pale. Yesu anapoingia pepo anatoka. Yesu ukimkaribisha ndani ya moyo wako, pepo wenyewe watatoka. No, no compromise, no compromise. Hakuna ubia kati ya Ibilisi na Yesu. Hakuna ubia kati ya Yesu na shetani. Umezugwa akili zako, umeharibiwa na elimu za dini za madhehebu kiasi kwamba yani unaona ni mateka, uwezi. Yuko mwenye nguvu, Yesu Kristo aliye hai. Wanasema hata pepo wanamtii. Kumbe walijua kuna pepo, kumbe walijua kuna majini, kuna mashetani ndio anaharibu watu, na wenyewe hawana uwezo juu ya hayo. Ndio wanasema aha, kumbe kuna mtu wa ajabu hapa. Huyu ni mtu wa namna gani? Na elimu hii, injili ya jinsi hii anayoihubiri hatujawahi kusikia, imekuwaje sasa? Kumbe Yesu ameshuka na maandiko yametimia na wakati umetimia. Ufalme wa Mungu sasa umewajia wanadamu. Ufalme wa Mungu ulishaletwa duniani. Mpokee Yesu leo. Ukiwa na Yesu, pepo watakutii, kwa sababu watakuwa hawana haki juu yako. Hawana haki. Kwa vile hawana haki, watakutii tu. Pepo wanajua maisha yako, wanajua matendo yako, wanasoma maisha yako yalivyo A mpaka Z, wanajua. Utawadanganya pepo kama unavyomdanganya mkeo. Unasema na I love you, lakini una kimada kule, una muovu kule, umeficha kitu pembeni. Leo njoo kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Na kukaribisha kwa Yesu leo. Wagonjwa atawaombea na Yesu atawaweka huru. Wote waliofungwa na shetani, Bwana Yesu ataweka huru leo. Yote ni kwa imani. Uliamini jina la Yesu, basi hakuna kingine, si kwa sadaka, si kwa lolote, si kwa mafuta, wala si kwa upako mliozoea zoea. Yuko Yesu mpakwa mafuta wa Mungu, masihi wake na wapakwa mafuta wake wa kweli leo. Dunia leo, ukienda Marekani, ukienda Uchina, kila mahali utakapokwenda, Afrika Kusini, sijui wapi, kila utakapokwenda utawakuta wale wapakwa mafuta feki, wana miujiza feki. Naona wana miujiza feki. Kuna vitu viwili, counterpart na counterfeit. Utajua mwenyewe unakiamini kipi, utajua ni counterpart au ni counterfeit, utajua mwenyewe. Na Mungu wangu sasa atakusaidia. Yesu Kristo, kifo chake kinashuhudia leo. Kwa kifo chake na kufufuka kwake utapona magonjwa, Utapokea maisha mapya, utapokea uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Kwa dakika zilizobakia, nataka niombe na wale ambao kwanza wanasema naupokea ufalme wa Mungu ndani yangu. Hao ndio nawataka wa kwanza. Funika macho yako, inamisha kichwa, alafu urudie maneno haya. Ni sala itakayokusaidia kukuleta kwa Yesu na kukufanya usamehewe dhambi zako. Wewe ambaye unaupokea ufalme wa Mungu, iwe uliacha lakini sasa unarudi kwenye wokovu, iwe sasa ni mara ya kwanza, pokea, haidhuru. Nisikie na ufuatishe. Sema, ee Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mkosaji mwenye dhambi, niende kwa nani Bwana? Na kujia wewe leo, na kugeukia Yesu Kristo mwana wa Mungu leo. Ninakuomba nipokee, natubu dhambi zangu zote, naomba nisamehe Bwana, nifungue, niweke huru. Sitaki kuwa mtumwa wa dhambi, sitaki kuwa mateka wa shetani na mapepo yake na nguvu zake. Yesu Kristo nisamehe, nirehemu leo, futa dhambi zangu kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu nioshe, Bwana Yesu nitakase, niweke kuwa mtu wako leo na kiumbe kipya sasa. Ninakukaribisha Yesu Kristo ndani ya moyo wako, nipe ufalme wako, karibu mwenyewe ndani yangu, uishi pamoja nami. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaamini umenisikia, ninaamini umenifanya kuwa mtoto wako, umenibadilisha. Asante Kristo, nitaishi na wewe siku zote za maisha yangu. Sante kunirehemu, sante kunifanya kuwa mtoto wa Mungu, sante kunifanya kuwa miliki yako. Sante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, nimeokoka sasa. Asante Yesu. Naomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Sante kunisikia, sante Bwana, leo nakushukuru kwa jina lake Yesu, amen. Hebu wewe ambaye umepokea sala hii, hata kama naumwa nitakuombea pia. Na wewe ambaye unataka maombi, unataka Yesu Kristo akuponye, hebu sasa wote weka mkono wako pale unapoumwa kwa dakika zilizobaki. Weka mkono wako pale unapoumwa. Sasa niombe, lakini nikuongoze, unifuatishe namna hii. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mimi ninaumwa, mimi nimefungwa na kifungo hiki cha magonjwa namna hii, ninakuomba nifungue, nakuomba niweke huru. Shetani simtaki, vifungo vyake na vikataa, mapepo na majini na yakataa, Ibilisi na nguvu zake zote nazikataa kwa jina la Yesu. Hazina sehemu kwangu wala mamlaka juu ya mwili wangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu na watoto wangu na mazingira yangu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani magonjwa, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Pepo la presha, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Pepo kisukari, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Nguvu zote za adui shetani na kuamuru kwa jina la Yesu, unitoke, uhame. Hili ni hekalu la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka shetani, Toka pepo, toka kifungo, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu niko huru. Funika macho yako nikuombee kwa kumaliza. Kwa jina lake Yesu aliye hai, kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai, na kuweka huru kwa jina la Yesu. Toka kichwani, toka kifuani, toka tumboni, toka kwenye miguu na mikono, toka kwenye macho, toka mwili mzima, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe shetani uliyemfunga huyu, kwa jina la Yesu, aina zote za vifungo, kwa jina la Yesu, hama, mwache huyo katika jina la Yesu aliye hai. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima, tembea, inuka ulipokaa, inuka ulipolala, kwa jina la Yesu uwe mzima sasa. Bwana Yesu, asante mwaminifu. Wabariki wote, walinde wote, wahifadhi wote, wategemeze wote, wanemeshe wote, watunze wote, na waache mikononi mwako. Endelea kuwahudumia katika hali zote na mambo yote. Asante, umetusikia, umenisikia, umewafanyia miujiza. Asante kuwaokoa, asante kuwaponya, asante Bwana, unatosha Yesu Kristo. Utawalinda kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana sana. Waweza kunipigia kwa simu ukauliza maswali, waweza kunishuhudia umeokoka, imekuwaje, nitakusaidia kwa lolote. Piga simu, mimi nitakushauri kwa neno la Bwana. Na wewe uliyeokoka, usirudi tena kwenye dini yako, nenda kwenye kanisa kule walilookoka, kule walilookoka, ukasali kule. Kama EAGT ipo haipo, nenda EAGT. Kama haipo, tafuta kanisa lingine zuri sana. Lakini wale wengine unawajua, babaishaji, watu wa pesa pesa, achana nao, watakumalizia bure. Asante. Mungu wangu awabariki sana. Tutakutana kipindi kijacho. Amen.
EAGT. Sibuka TV.